Quality Quads.
Yeah.
Na tukiongelea kuhusu Quality Quads, mwanangu ni mmoja wa wasanii ambao tulikuwa nao jana kwenye bonge la tamasha la uzinduzi wa msanii mpya katika Bimaman Entertainment.
Alafu kile ambacho kinanifurahisha zaidi, leo ndo tunaanza show na pia jana alikuwa mtu wa kwanza Kuanza show.
kuanza show. Bonge la sadfa hilo mwanangu.
Yeah.
Maana namna niliona watu pale wanalemaa lemaa, kila nikiita huyu hayuko tayari, huyu hayuko tayari, kaambia mwanangu Quality, hebu tufungulie ile dude tuangalie inakuwaje, alafu akafunga na mchezo mkubwa sana.
Yaani ile ni kitu ambacho saa zingine ni taswira gani ile? Unaweza kuwa kuna nafasi lakini ukapata watu hawataki kuing'akia ile nafasi.
Yes sir, yes sir.
Lakini yake piga ya kwanza zaidi pale.
Na tena ikawa moto sana.
Nakubali sana mwanangu Quality Kwanza, mahali popote ulipo, najua wanangu wanategea show live ndani ya Facebook page pale ya Radio Kaya, na hivi leo ndio tutakuwa tunakiwasha. Yaani leo nataka tujadili show ya jana tu peke yake.
Eh bwana.
Mimi mwenyewe nasikia raha.
Yaani ilikuwa moto.
Nasikia raha.
Ilikuwa moto sana.
Kwa sababu gani? Haina raha kama pale kupatana na upcomingartist.
Yes sir.
Yeah.
Alafu wana hasira.
Wana hasira alafu wanafanya vitu amazing kabisa.
Yaani kitu kimoja ambacho kilinifurahisha sana. Nikasema miaka yangu naweza sema labda kukaa kwenye game imenitoka kimpango. Lakini jana nilikuwa na nafasi ya kuweza kukutana na the next generation of katika entertainment. Yaani generation ambayo ndio ni uhakika kwa miaka kama 10 ijayo ndio watakuwa bado wanamiliki industry hii na ndio wameanza kuimiliki. Kwa hivyo tuna gumzo jingi sana kuhusu show ya jana.
Mimi leo nataka tuingie live ya kama 1 hour. Wachana na ile link yetu ya kawaida.
Vulai vulai.
Yani mambo leo ni vulai 1 hour. Nataka tu tuzungumzie mambo ya jana kule. Na jana ulikuwa pale stage.
Yep.
Kwa sababu ndio ulikuwa MCA pale kuhakikisha kila kitu kinaenda shwari.
Right.
Kupangilia wasanii. Ya mimi na msanii wangu kutoka Kaya Records Kenya.
Nana.
Tulikuwa kule backstage.
Yes sir.
Tukimtayarisha tayarisha pale kumweka katika hali ya kuingia stage.
Yes sir. Yes sir.
So mimi nataka kwanza tuambie kwa sababu wewe ndio uko na full package Ya kule kwenye jukwaa.
Bwana. Bwana, kulikuwa kuzuri jana. Na kama vipi msikilizaji, kama ukuweza kupata nafasi labda kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuifuatilia tu kupitia kwa wasanii tofauti tofauti ambao waliweza kuingia live, wengine wakashoot videos ambazo zitakuwa zina shoot zinarushwa rushwa kwenye mitandao moja baada ya nyingine kwa muda. Lakini kulikuwa na kikosi cha artist ambao majina yao ndio majina yameanza kutajwa kama sio mwaka huu ni mwaka jana, lakini ni wapya kwenye game.
Yaani vitu vipya kabisa.
Watu ambao tumewazoea kina Echo 254, kina Shepherd Shema Kings, wale walikuwa ni kama wazee kwenye hiyo game. Walikuwa wamekaa chini, hawakuja kuperform.
Wametulia tu pale
Alikuwepo David Jeez pale, alikuwa ametulia.
Right.
Alikuwepo Bill Moses, alikuwepo pale producer. Alikuwepo, nataja wale wazee wazima, alikuwa Beka Ruga alikuwa hapo ndani. Yes, I, alikuwepo mwanangu mmoja anaitwa Beka Mbagala aka Baba Smart. TikToker mmoja, content creator mkubwa sana.
Right.
Ana video moja pale ilinishtua sana, ana following ya kulikuwa na 12.3. Kuna moja ya 12.3.
Yeah, pale juu kabisa. Yeah, niliweza kuiangalia
Nikasema mara ya mwisho mimi enzi zetu kuona mtu anafikisha milioni ilikuwa ni Diamond. Yaani msanii Diamond alikuwa tunamwona anafikisha milioni katika YouTube, katika views. Sasa hivi Kuna content creator tu yuko mtaani, Beka Mbagala.
Lakini msanii wa hapa nyumbani.
Ana 12.3 M
views
katika content yake. Bro, Hiyo ni hatua ya juu sana naikubali.
Kongole sana, kongole sana. Right.
Walikuwepo, kumbuka ili tamasha ilikuwa limeletwa kwako na Bimaman Entertainment, ambapo yuko pale Mr. Tigare, kama vipi akiwa kama meneja pale.
Right.
Kulikuwa na nani mwingine, acha niangalie wazee ambao walikuwa pale. Kulikuwa na Ali Mahaba alikuja pale, akaweza kuleta baraka zake kwa ajili ya msanii ambaye alikuwa analaunchiwa.
Yeah, Of course.
For information, walikuwa wana launch msanii ambaye anaitwa Nova.
Nova.
Na Nova alikuwa na wasilishwa rasmi na Bima Entertainment kama msanii wao ama new sign katika game, katika management yao Kumbuka yupo aliyekuwepo amesainiwa kwanza ni
ya Bima.
Naxli.
Naxli.
Yes I.
Yeah.
Ambaye ndiye alikuwa yuko signed tayari. Kwa hivyo Nova alikuwa ni wa pili.
Okay.
Lakini mwanangu, kwa kifupi sana nataka nikupe tu list ya baadhi ya wasanii ambao waliweza kunipa raha.
Okay. Ehe. Ehe.
List kwanza kwa kifupi ilikuwa kama ifuatavyo.
Ehe.
Alikuwepo Quality kwanza, aliweza kuwa mmoja ambaye alikuwa katika team pale.
Ehe.
Kulikuwa na Tembo, ama ukipenda King Tembo mwenyewe.
King Tembo KT.
Ndio nafikiri nilikutana naye kwa mara ya kwanza King Tembo.
Yeah. Alikuja kwenye interview bana, ama hakuwa?
Tulikuwa naye hapa.
Yeah, tushakuwa naye.
Labda tushakuwa naye.
King Tembo tushakuwa naye mjengoni.
Sidhani kama wakati huu nilikuwa.
Ulikuwa.
Nilikuwa?
Yeah.
Okay.
Ehe.
Yupo Salo P, alikuwepo Young Toddy.
Mhm. Ehe.
Young Toddy pia kumbuka wakati wa anaitwaje Enoch Bella, amekuwa sana ndiye kama msanii msimamizi wa Enoch Bella anapokuja huku kwetu Kenya.
Okay. Right.
Yuko Dogo J, alikuwepo Dida. Dida alinifungia kazi.
Mtoto wa kike huyu.
Siku expect. Yani Dida, unajua mara usiku ubaya, simfahamu vile.
Okay, mi
Dida alipiga singeli pale kama unakumbuka, mtoto fulani.
Oh, yeah, nampata.
Alipiga singeli, alikuwa amevaa shanga kiunoni hapo.
Yeah, nampata.
Alipiga singeli akafunga vibaya sana.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri. Alafu alikuwepo DML alipiga kazi nzuri.
Mhm.
Kuna Arma ambaye pia alipiga kazi nzuri, pia ni msanii ambaye hakuwa kwenye ufahamu wangu vile.
Okay.
Kwa hivyo nimemjua jana na nikawa natamani Dida na Arma ni wasanii ambao nimetamani kuwapata sana, niwafanyie kazi ya kuwapatia promotion na kuwapatia nafasi ya airplay kwa sababu niliona kazi zao nzuri.
Mhm. Ehe.
Alafu kulikuwa let me see, kulikuwa na Nana KE,
Nana KE toka Kaya Records Kenya wewe.
tulikuwa na binti moja anaitwa Beida.
Ehe.
Kumbuka hii ni list ambayo inaonyesha mabinti kadhaa kwenye hii game ambao yapo, kuna Dida, kuna Nana, kuna Beida.
Ya, tumefikisha mabinti wangapi hapa? Kuna Dida, kuna Nana, kuna Beida,
Yes, alafu tulikuwa na Mishi.
Mishi baby.
Alifunga kazi, sikuamini vile Mishi alivyoleta balaa kwenye jukwaa.
Hey, mtoto mzuri. Alafu mtoto mzuri kutoka kwa Shepherd.
Yes. Alafu anajua kukata mauno.
Mimi kitu ambacho kinanifurahisha, mimi nafurahisha na Shepherd. Unajua katika dunia ya sahii, kuona mzazi ana support talent kiwango kile, mazee, hiyo ni step nyingine kubwa sana.
Yeah. Wajua pia ni kitu kimoja ambacho kina Shepherd ni kwamba pia yeye ni msanii.
Yeah, pia ni msanii.
Sasa inakuwa ni rahisi kuelewa.
Yeah.
Wale wazazi ambao hawaelewi uwanja wa sanaa mara nyingi huona kama ni huni, maana mavazi, unakumbuka nikiambiwa nikimpandisha Mishi ilikuwa nimepewa inaitwaje ile, ilikuwa nimepewa ilani ya kwamba kusipande mtu stage kwa sababu ya yeye peke yake, lakini ilibidi ikashindikana, maana mara kwanza watu walianza kuja, tukawa tunajaribu kuwazuia, tukaleta mabouncer, mabouncer ikabidi pia wakazidiwa, yani watu walikuwa wamepagawa.
Ilani ya. Akuwe tu yeye peke yake. Ilishindikana. Yeah. Ehe.
Yani kuna kitu mimi sikuwa natarajia nilikiona jana na Mishi, watu wanampenda kupita kiasi.
Yeah. Eh.
Yani ilikuwa ni noma, kama wazimu uliwaingia. Bekaruga bwana da mpaka kapanda juu ya stage.
Eh.
La kubali, la kubali. Alafu kuna mwanangu alikuwa anaitwa Kambakali,
Ehe. Kamba kali, Sakatonge.
Msakatonge.
Sakatonge. Huyo jamaa ana freestyle nyingine kali hiyo, ukipatana na yeye lazima kupigia hiyo freestyle.
Mwanangu pia aliufunga. Aliufunga, aliufunga sana.
Nakumbuka tulikuwa na yeye Kaya Records I think kama 3 weeks ago ya Kizaizai, ya alifika pale na aliintroduce hiyo ngoma, alafu pia kuna kitu ambacho anaenda kuachilia ndani ya Kaya Records Kenya.
Ya, wakati alikuja na Kizaizai, ya. Right.
Bado hakijaachiliwa so far, lakini yeye mwenyewe amepanga. Kuna kitu alimpigia freestyle fulani pale nikamrekodi, lakini si unaelewa saa zingine video haziwezi tuzipost kama nyimbo bado haijatoka. So ni nyimbo nyingine amazing. Huyu kijana huu bro ako na talanta.
Ni mkali.
Ni mkali.
Ni mkali. Alafu nilipenda vile alivyotingisha crowd. Watu wakaweza kupagawa sana. Na yeye alipiga kisuperstar.
Yeah.
Aliingia akapiga ngoma moja tu. Wajua kuna kitu kimoja wasanii wangu huwa hawajui.
Peke yake.
Wakati crowd saa ile imepagawa mpaka inapiga makelele, vitu kama vile, huwa ndio unakata ngoma.
Au sio?
Unawaacha kwenye kiu watamani tena. Si upige mpaka umalize, usipige mpaka umalize kila kitu.
Yaani usiwamalizie.
Piga ngoma vazi ya kwanza, ya pili, kwenye chorus ya vazi ya pili.
Yeah.
Usiende vazi ya tatu.
Mhm.
Kata kitu. Sasa mwanangu huyu, alafu usio ule msanii wa kupiga Au ukipanda stage unataka kuperform ngoma zote kama Fatiesi. Maana Fatiesi ndo zake hizo.
Alafu mimi kuna kitu ambacho
Akipanda jukwani anataka piga ngoma zote karibu 100.
Alafu mimi kuna kitu niligundua katika hii sanaa, kulingana na venye watu wanasema, unaweza ukaimba nyimbo 100 lakini kuna moja tu.
Moja tu italeta balaa.
Moja tu Yaani hiyo ndio huwa unaweza imba ukaimba nyimbo zote, lakini kwa ile nyimbo bado huwezi kuitoa.
Sasa Msakatonge alikuwa mjanja. Huo wimbo ambao ni huo mmoja ambao ni mkali, ndio alipanda nao stage, akafunga mchezo na akashuka.
Akatoka.
Ingekuwa tunafanya ratings,
Kulingana na performance.
Mishi, Yeah, kulingana na performance, Mishi alikuwa anachukua nambari moko.
Nilikuwa nataka tuje pole pole. Nataka tuje pole. Unajua ile gumzo leo nimekwambia tuko na 1 hour ya kufanya discussion.
Wala.
Mimi kwanza kabisa, nataka tuanze katika dripping ya wasanii. Jinsi walivyovaa. Kwanza. Kabla tujaingia stage na performance.
Alright. Sasa tufanye hivi. Kwa sababu hii hour ni haya mambo. Tushike simu mbili tatu. Tujue watu jamaa pale mtaani wanatusikiza inakuwaje kitadi kitaa. Alafu turudi sasa tuongelee kuhusu dripping. Tuongelee kuhusu performance. Alafu kuna kitu chengine pia. Kuna kitu chengine muhimu sana ambapo ni jinsi msanii alikuwa anatayarishwa. Unajua kuna wasanii walikuja na ma personal assistant wao, walikuja na mameneja. Kuna wasanii ambao walikuja na watu wa kuwachukua video Unakuta msanii anatembea na mtu wake japo ako na simu na tripod ile.
peke yake.
Ile ya mkononi inaitwaje ile?
Gimbal.
Ya, na gimbal yake anamfuatilia yule msanii. Ni hadhi fulani ambazo zinaonesha. Alafu pia tujue, je, kuna msanii gani alijituma zaidi akapanda na dancer stage?
Hiyo itakuwa inakuja soon kabisa. Tukipokea simu hapo, watu wangu wa Lungalunga, watu wangu wa Kilifi kule, watu wangu wa Mombasani, najua mko tuned in. Kwa hiyo make sure mazee unapiga simu, alafu tunasonga down ndani ya Chipkizi Za Kaya. Wananiita MC Mboko, sauti ya Gen Z.
Kama kawaida wanaita mwanamfalme Captain Lui. Hivi ndivyo tunafanyaga aise, usitupoteze hapa palaliki apakaliki. Bwana, nambari za simu ziko wazi
ambao ni 0702931931 ama 0702949949. Nambari yetu ya ujumbe ikiwa ni 0702885885.
Alright, tuingie tupate simu mbili tatu, alafu we'll be right back tuje tuligusa ili sasa tumelipiga introduction. Alafu tutakuwa tunarudi tamasha la jana lililoleta balaa sana.
Safi kabisa.